Mimi nafikiri asitupotezee muda sana kwa sababu tunamuelewa akili yake hivi. Dishi linayumba, kwa hiyo asituchanganye. Isitoshe mpenzi wangu ameshamzoea. Ni mpuuzi mmoja tu, hawezi kutuchanganya wala kutuharibia kikao chetu. Hivyo mimi nafikiri tuendelee.
Hivi wifi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Monica.
Ah. Sijali, mdogo wangu ananichanganya sana. Lakini nisamee mimi yani kwa makosa yake. Maana naona aibu, naona kama vile anatuaibisha.
Hata sijali pia.
Mzoe tu ndivyo alivyo.
Hata sijali.
Tuachane nayo yote. Ila we mrembo.
Asante.
Karibu kwenye familia yetu. Nimekupokea kwa mikono miwili. Isitoshe wewe ni mrembo. Natumai utatanzalia wananilia watoto wazuri. Kakangu naendana.
Sasa unajua mimi hapa nimetafuta chombo, si ndo mwenyewe.
Chanzo.
Ah. Kwa hivyo unakuja lini kunisalimia kwangu?
Yaani sister ukianzaga kuongea sasa umalizi. Sasa unasikia? Ifi yako bana nataka ukamsalimie mara nini mara upajue kwake. Alafu kizingatia bado ana siku nyingi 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 nyingi. So kwamba labda ataondoka kesho sijui lini bado yupo, lakini sasa sawa, lakini sisi tumekuelewa bana sister.
Kaka mambo?
Poa dada, vipi? Karibu tupo.
Asante. Naomba nyanya za 500.
Za 500. Sawa.
Mambo Hanifa.
Poa.
Unatoka wapi?
Natoka shuleni.
Umependeza?
Asante.
Alafu unaonekana una fight sana na shule eh? Hanifa. Vipi jibu langu mama?
Ila wewe kaka, si nishakwambia sikutaki.
Unajua kupenda. Unajua maana ya kupenda Hanifa? Mimi nakupenda. Ndio maana nakufuatilia. Siku kunikubalia Hanifa, utafaidi maisha. Mimi mwenyewe nitakaa kwa amani. I love you Hanifa. Nakupenda.
Hivyo kaka uelewi sikupendi. Nishakwambia mambo yako unanifuatilia fuatilia. Kilichobaki wewe, bora tu niende kukuripoti.
Kuripoti tena? Hanifa. Mapenzi na kuripotiana ni vitu viwili tofauti. Eh? Utaniripoti ambapo mimi nitafanya kitu tofauti, lakini upendo upogo.
Sikiliza wewe. Msimamo wangu mimi ni ule ule. Sikutaki. Au mpaka niseme kwa herufi kubwa? Sikutaki. Sikupendi.
Nakutaka.
Shamba wewe.
Lakini ipo siku tu takubamba.
Hanifa. Hanifa. Hebu njoo hapa mara moja. Oh, unasikia mdogo wangu?
Abe.
Leo mimi sijisikii kwenda kazini. Sawa. Chukua funguo hapo hivi. Ukachukue mboga. Sawa. Oh, angalia kuna mchicha pale na Chinese, uje tupike. Sawa. Nyanya zima kwenye tenga pale. Sawa.
Mbona kaka leo mimi sijisikii kula ugali, leo na hamu ya kula wali.
Sawa mdogo wangu. Lakini leo mimi sijisikii vizuri. Ningekuwa najisikia vizuri, tungekula wali, lakini sema tu jioni. Sawa.
Sawa.
Habari za utokako?
Salama. Kweli namshukuru Mungu siku.
Hapa nyumbani tuko salama, lakini sio salama kivile.
Kwa nini?
Unajua blaza, kufikia na kukuita hapa, kuna jambo limenibana sana kwa muda mrefu. Ndio maana nikafikia nikuite wewe blaza wangu ili niweze kukueleza ingawa hata mawili matatu. Kuna mambo mimi yananichanganya kuhusu shemeji yako.
Kuhusu shemeji mke wako.
Yeah, mke wangu ndio.
Kuna changamoto gani labda?
Mke wangu siku hizi blaza amebadilika sana. Ananinyanyasa sana.
Sawa.
Yaani mke wangu, yaani tuseme sijui amebadilika tu, tuseme kwamba amekuwa simba yani. Mke wangu amebadilika sana sana. Yaani ananiona mimi kama vile ni mbwa blaza.
Mimi nikajua labda mpo sawa kwa sababu ukimya umetawala sana. Alafu na kuhusu shemeji, kusema ukweli amebadilika sana. Hata kule mtaani ukikutana naye, hata yale mavazi yake na yenyewe ni changamoto. Nikimwangalia shemeji hata mavazi yake sasa hivi yamebadilika sana, hata kule mtaani ukimuona. Yaani yupo tofauti. Mimi nikajua labda katika familia kuna watu wamejiwekea malengo yao kwamba tuishi hivi, tuishi hivi. Mimi nikajua labda ni malengo yenu.
Hamna blaza. Mke wangu siku hizi yani tuseme kwamba amenitawala sana. Yaani mke wangu blaza hata mimi mwenyewe simuelewi yani. Ananitesa sana, yani anapitia magumu blaza. Sijui anatumia uzuri wake kama fimbo kwangu kuniadhibu. Nashindwa kuelewa.
Lakini kwa hali ya sasa hivi, kwa mfano kama sasa hivi ukiangalia kuna mambo mengi sana. Sasa hivi mdogo wangu malazi yamekuwa mengi. Ukiona vipi achana naye, huyo mwanamke hakufai. Utaoa hata mwanamke mwingine. Kwani hata akitoka wewe utaoa tu mwanamke mwingine.
Lakini blaza, yule mwanamke nampenda sana, ndio maana nikakuita hapo uweze kunishauri labda hata njia nyingine, naweza nikatumia labda hata njia shortcut yani ya kumtuliza yule mwanamke. Mimi nampenda sana shemeji yako kiusema kweli. Siwezi kusema uongo blaza. Nampenda sana, yuko kwenye moyo wangu. Ananitesa sana lakini bado mimi nampenda vile vile.
Sawa, najua unampenda, lakini sasa ikifikia hivyo, bora tu ufanye maamuzi uachane naye, kwa sababu shemeji hapo kipindi cha nyuma alikuwa Yaani mtu mmoja mzuri sana, lakini sasa hivi amebadilika. Kwa hiyo mimi sina ushauri zaidi ya kukuambia tu achana naye.
Lakini blaza, ushauri wako ni sawa. Lakini huoni kwamba mimi mdogo wako nitaumia japo nikiachana na wewe mwanamke? Nitaumia sana, ndio maana nimekuita kama kuna ushauri mwingine labda unaweza ukanishauri kwamba tufanye njia gani ili niweze kumtuliza mke wangu. Nampenda sana.
Kusema ukweli mdogo wangu, mimi sina ushauri mwingine zaidi ya hapo kwa sababu nilikuja tu kwa haraka. Ila kama umekaidi basi sawa, kwa sababu ukiangalia hata mavazi yake na wewe kipato chako ni vitu viwili tofauti. Ila sasa kama umekaidi, mi sina la kuongezea hapo, labda tu mi niondoke nikuache.
Lakini blaza, unaweza ukanisaidia kwa namna nyingine blaza. Ni sawa ushauri wako blaza ulikuwa sawa, lakini kwa mtu ambaye umpendi. Lakini kwa mtu yule mimi nampenda sana yule mwanamke blaza, kiusema kweli. Ndio maana nasema blaza siwezi kufanya hivyo.
Mi sina la kuongea kwa sababu nampenda mke wako, sina la kuongea kwa hapo. Nakutakia tu maisha mema na mke wako, kama endapo ukielewana naye basi sina cha kuongea hapo.
Yaani blaza nimekuita kwa ushauri, lakini sioni kwamba kwa ushauri wako kama unashauri ushauri gani mzuri. Naona tu unazidi kunichanganya blaza. Yaani najuta sijui nilikuita kwa nini blaza yani. Hamna ambacho unanishauri hapo. Unazidi tu kunivuruga blaza. Ah, basi unaweza ukaenda blaza. Ah.
Sawa, mchana mwema.
Awasalimie. Lakini sasa blaza ananishauri niachane na mwanamke ambaye nampenda kweli. Taenda nipate wapi tena mwanamke ambaye nampenda kama yule? Ni sawa ushauri wa blaza ulikuwa sawa, lakini kwa upande wangu sio sawa kabisa sababu yule mwanamke nampenda sana. Siwezi nikafanya hivyo. Yule mwanamke nampenda sana.
Mai, twende. Mbona umeshangaa?
Tulia basi sister huyo.
Yusufu huyu nani?
Sister, kusoma hujui, picha nayo unashindwa kuona kweli.
Tutakutana nyumbani mbuzi wewe.
Ndako kweli.
Sister yangu sema anazingua aisee.
Mume wangu anakaza. Yaani huyu, yaani anaacha kwenda shuleni, kumbe ndio ujinga anafanya. Yaani nitakutana naye nyumbani. Mama.
Poa. Dada umenipa chenji? Haya poa.
Dada naomba Asante. Kaka. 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 Kaka, nakuta kuanzia kule unisikii.
Dada kiusema kweli nilikuwa nasikia tu kaka kaka, kwa hiyo nilikuwa sijui kwamba ni mimi, lakini hadi uliposogea dadangu ndo nikajua kwamba ni mimi unaniita dada.
Kwa hivyo ulikuwa unasikia, ulikuwa unanivungia.
Sikukuvungia, maana nilikuwa naona ni watu wengi, kwa hiyo labda ulikuwa unamuita mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo naomba sana unisamehe dadangu.
Unanikumbuka?
Sikukumbuka kabisa dadangu, labda unaweza ukanikumbusha kidogo.
Unanikumbuka kabisa?
Yaani sikukumbuka kabisa dadangu. Kwa nini unanifahamu?
Mimi ndio.
Sio kuonana wapi?
Mimi ni yule mdada nilikuja gengeni kwako ile siku kununua nyanya nikakuachia chenji.
Oh, Oh, sawa, nimekumbuka dadangu. Ila samahani kwa kusahau, maana pale watu wako wanakuja wengi sana dadangu.
Sawa, niambie, unaenda wapi?
Naelekea nyumbani. Ila samahani kwa kusahau dadangu.
Sawa, najua watu mna mambo mengi vichwani mnatembea navyo. Unaweza kuniachia namba zako baadaye nikakupigia.
Namba za simu. Kwema lakini dada.
Kama kaka, haina shida.
Maana mimi sikufahamu, afu unaniomba namba.
Kwani kumpa mtu namba mpaka awe mwenyeji kwenye macho yako? Mimi mbona wewe ni mwenyeji kwenye macho yangu? Sio nakuaga pale hivi kibandani. Sema sijawahi kuja kukuchangia, ndio ile siku niliamua nije nikuchangie ili kutengeneza karibu na wewe.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo unaweza kunipa namba?
Unaweza ukaniwekea hapa. Naweza nikaenda.
Ndio, unaweza ukaenda. Lakini utanipigia saa ngapi?
Mimi nitakucheki tu muda nikiwa on, yani nitafuta sawa.
Haya, baadaye.
Haya, poa dada.
Shemeji vipi?
Poa vipi?
Safi, nimepita kwako sijakukuta.
Ah, nilikuwa nimetoka toka kidogo, huyo yupo.
E, yupo nyumbani kwake amekaa.
Amekaa. Mbona mapema?
Kuna sehemu nawahi, labda ndakuja siku nyingine.
Si ungekaa pale ukanisubiria tukapika pika.
Amna, kuna sehemu nawahi mara moja, labda nitapita siku nyingine.
Unajua kwanza unachekesha.
Sio kwamba nachekesha.
Ila
Ukweli ndio huo.
sasa mimi jibu langu ni moja tu. Ni hivi, sikutaki, sikupendi, wala sikuhitaji. Basi. Habari kwisha. Labda tafuta mwingine.
Unajua mimi lengo langu na mawazo yangu ilikuwa nimeshapanga ni wewe na fikira zangu zote ziko kwako. Unajua mimi nakupenda sana, ni muda mrefu nakufuatilia. Na kitu ambacho nilikuwa nakiomba kwako, nilikuwa nahitaji jibu lako.
Hivi jibu yani nikupe mara ngapi?
Ile jibu ambalo nilikuwa nataka, nilikuwa naomba unijibu tu, uniambie kwamba na mimi nijisikie amani ndani ya moyo wangu. Unajua nakupenda sana.
Amani. Basi jibu langu ni hivi, sikupendi, sikuhitaji. Baba, tafuta mwingine.
Ni sawa, inawezekana kwamba unihitaji, lakini nilikuwa nakuomba kama kutokea,
Unaniomba nini? Mimi Mwenyezi Mungu baba, chombo kilishachukuliwa na mwingine. Tafuta.
hata kama ushachukulia na mwingine, mimi niko lazi kunifanya hata
Haupo kwenye moyo wangu babangu. Naomba tafadhali niache.
niko lazi hata kunifanya spare tire.
Kumbe sikupendi sasa. Tafuta mwingine babangu. Kuna wanawake wengi hapa mtaani, ila sio mimi.
Ila kaa utambue moyo wangu mimi ushakuchagua wewe.
Ila moyo wangu haukupendi baba.
Mimi nakuhitaji.
Unanihitaji? Si ndio hivyo?
Nakuhitaji uwe mama watoto wangu. Utakuwa bomba sana.
Kumbe
Mimi nakuhitaji sana.
kuna pacha wangu nyumbani yupo, basi nitakuletea. Habari kwisha. Huu mzigo ni wa mwingine, sawa?
Sikiliza Monica, mimi nilikuwa simhitaji huyo mdogo wako. Nilikuwa nakuhitaji wewe. Sasa ukiniambia huyo mdogo wako ushamilikiwa, nilikuwa nakuhitaji wewe. Tambua na mimi nina moyo.
Nina haki ya kupenda ninachotaka kupenda.
Ehe, nilijua tu. Nilijua tu. Wewe sio mwanamke sahihi wa kuolewa kwenye familia yetu.
Shemu, lakini hakuna kitu chochote ambacho kina.
Koma. Mimi sio shemeji yako. Na nilijua tu. Ndio maana mara ya kwanza ulipokuwa unakuja pale nyumbani na blaza, sikutaka uje katika familia yetu. Afu unasema eti hivi hamna kila kitu. Picha gani?
Huyo ni rafiki yangu.
Monica, mimi ni rafiki yako, si umwambie tu ukweli.
Ukweli gani?
Mimi ni mtu mzima, naelewa. Nina picha zangu, ila lazima nifikishe.
Shemeji, wameniambia kwamba nimwambie ukweli. Ukweli upi?
Lakini Nneka, kumbuka mimi ninakupenda. Sasa ukimwambia ukweli huyo hapo hivi ataenda amwambie ili aachane na wewe uje kwake.
Umeniharibia na mimi.
Taeleweka tu.